Jua Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. This is my mentality. Huu ndio ufahamu wangu, uelewa wangu kwamba Mungu anafanya kazi na mimi katika kunipatia mema, haijalishi ninapita kwenye jambo gani. Wangapi wananielewa? Ila ninachojijua na ninachojua ni kwamba popote palipo na ubaya, ninajua ubaya hautoki kwa Mungu, ila Mungu anaweza kuutumia huo ubaya kwa ajili ya kutengeneza jambo jema. Ubaya hautoki kwa Mungu. Usije ukasema Mungu amenipiga kwa hili, ananiadhibu, au Mungu amelileta hili kwa ajili ya jambo jema. No, Mungu haleti baya. Maandiko anasema kila kilicho chema hutoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa Baba wa mianga. Kwake yeye hakuna kubadilika badilika. Ubaya unatoka kwa adui. Ubaya wote unatoka kwa adui. Ibilisi ndio chanzo. Anapopata nafasi, maandiko anasema mwizi haji isipokuwa aibe, achinje na kuharibu. Ndio kazi zake. Sasa ubaya wote unapokuja ukiwa umepata nafasi na ukafanya ubaya, ukatimilika, ukatokea, Mungu kwa sababu ni mastermind, Mungu kwa sababu ni Mungu wa vyote, ni mkuu kuliko vyote, Mungu kwa sababu ni Mungu wa njia nyingi, wangapi wananielewa? Anajua sasa kuubadilisha huo ubaya au kutengeneza wema kupitia huo ubaya uliotokea. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo huu ndio uelewa wangu na ufahamu wangu. Hunikuti nikilalamika, hautanikuta nikilalamika au nikinungunika au nikihuzunika kwamba kwa nini, kwa nini. Wakumbuka akasema mbona natoa zaka, mbona natoa sadaka. Unaweza ukawa mzuri katika mambo fulani ya kiroho ya kiungu, ukawa unafanya, lakini kukakosekana ufahamu ulio mzuri wa kiungu. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, ukisoma Warumi ile sura ya 10, kwamba juhudi yangu nilionayo ni kwa ajili ya hao ili wapate kuokolewa. Kwa nini? Kwa sababu wana juhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Wangapi wananielewa? Kwa maana yake juhudi ya kiungu inaweza ikawepo. Unafunga, yes. Unaomba, yes. Unatoa sadaka, yes. Unatoa zaka, yes. Lakini kama maarifa ya kiungu yakikosekana, maanake bado kuna namna ambayo utashindwa kuweza kuyathibitisha yale yote yaliyo mema yaliyo kiungu ambayo yanatakiwa kuambatana na wewe. Wangapi wananielewa? Na kwa kulijua hilo kwamba utajuaje sasa kwamba kuna namna fulani ya maarifa yanapungua? Kule kulalamika tayari ni ishara tosha kwamba kuna maarifa yanapungua. Yaani kile kitendo cha kusema mbona nafanya hivi, mbona nafunga, mbona naomba, tayari unaona kwamba kuna namna fulani ya maarifa yaliyo sahihi yanakosekana. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema shukuruni kwa kila, you see it. Sio lalamika, sio nungunika, no, shukuru kwa kila jambo. Haleluya.